Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo kizaazaa cha tokota MTN Uganda, kuna nini? Baadaye raia wa Nigeria wanahesabu chini ya masaa 24 kabla ya kuelekea kwa debe. Matayarisho yamekamilika. Kisha tunaangazia sekta ya ukulima nchini Nigeria na changamoto zake. Moja kwa moja kutoka Nairobi, hujambo na karibu katika toleo la leo. Hizi ni habari za biashara zinazokuhusu, tunakupa uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Zawadi Mudibo. MTN ilijipata vipi katika hali hii? Mkurugenzi wa kampuni hiyo alifurushwa na kusafirishwa hadi Ubelgiji kutoka Uganda Alhamisi wiki hii. Na ni wiki tatu tu baada ya maafisa wengine wakuu wa kampuni hiyo kusafirishwa kutoka Uganda hadi makwao. Na si hilo tu, bali mwaka 2015 kampuni ya MTN ilitozwa faini ya dola bilioni 5.2 kwa madai ya kusafirisha hela kinyume cha sheria nje ya Nigeria. Dola bilioni 8.1, mzozo uliotatuliwa mapema mwakani, ambapo baada ya MTN kulipa Nigeria dola milioni 53. Na si hilo tu, bali tutaweza kuangazia tena ni nini ambacho kilijiri. Mwaka 2017 Rwanda iliitoza MTN faini, na faini yenyewe ilikuwa ni kama ifuatavyo: dola milioni 8.5 kwa kukiuka mkataba wa makubaliano kwa kuendesha huduma zake za teknolojia nje ya Rwanda. Haya basi, mwaka jana Uganda ilichelewa kutoa upya leseni kwa MTN, hatua iliyofuatiwa na ujumbe wa Twitter wa Rais Yoweri Museveni. Alisemaje bwana huyu? Ya kwamba ninashauri MTN Uganda waweke hisa za kampuni yao katika soko la hisa la Uganda ili raia waweze kumiliki kampuni hiyo. Haya basi, tumewashirikisha wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora na kuwauliza uhusiano baina ya makampuni makubwa ulimwenguni na nchi wanakowekeza unafaa kuwa namna gani?
Inabidi hapo ni mahusiano ambayo yana uwazi. Zaidi ya hapo, ukiangalia kwa ujumla wake, serikali ipo kwa ajili ya kuweka utawala wa sheria pamoja na kanuni ambazo waendesha biashara inabidi wafuatilie, na kama mwekezaji inabidi pia upo unafuatilia hizo kanuni.
Sheria ya local country ni gani? Sheria ya nchi ya nyumbani inasema nini kuhusu vile ambavyo biashara inafaa iendelezwe? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kwamba wewe as multinational ama nchi geni, msimamo wako kuhusu vile ambavyo unaendeleza biashara ama vile ambavyo unasimamia kibiashara ni gani?
Kama watu wamekosea na hawajalipa ushuru, ama kama mnaona kuwa wamekuwa hawalipi ushuru ule ambao unafaa ukitakikaniwa, mwapeleke kotini ama mpeleke kwa tribunal kama kunao ya ushuru. Alafu baada ya hapo sasa ndio muangalie kama wamepatikana kuwa hawajalipa, watoze huo ushuru, watoze faini.
Na sasa tuangazie taarifa za kimataifa kuhusu biashara. Ni miezi mitatu sasa tangu serikali ya Tanzania kuingilia kati biashara ya korosho, ambapo jeshi lilianza kuratibu ununuzi, uhifadhi na usafirishaji wa zao hilo. Hata hivyo, baadhi ya wakulima wamesema hawajalipwa kufikia sasa. Serikali inasema tayari imelipa wale waliouza zao la chini ya kilo 1000. Kwingineko ni kwamba serikali ya Zimbabwe inatarajiwa kuanza kuondoa miili ya wachimbaji migodi wanaohofiwa kufariki baada ya mashimo ya migodi waliokuwa wakifanya kazi kufurika, na hii ni kutokana na mvua kubwa. Idadi kamili ya waliofariki haijajulikana. Kampuni ya usambazaji umeme Afrika Kusini Eskom imesitisha mgao wa usambazaji wa nishati ya umeme baada ya kutekeleza shughuli hiyo kwa muda wa siku 5. Eskom inakabiliwa na changamoto ya kupotea kwa nguvu za umeme katika viwanda vyake pamoja na uhaba wa makaa ya mawe.
Moja kwa moja sasa nataka tuungane naye mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mawasiliano, mchanganuzi kuniradhi, wa uchumi ambaye ni Bravious kutoka Dar es Salaam. Bravious, shukran sana kwa kuungana nasi. Swala zima hili ambalo tumezungumzia kuhusiana na makampuni makubwa makubwa hasa katika bara la Afrika yanaweza kuwa na utata pamoja na serikali husika. Mtazamo wako ni vipi kuhusiana na jinsi ambavyo uhusiano unafaa kuendeshwa?
Nianzie hapo kwamba ni swala bayana kwamba kumekuwepo na mgagasuko kidogo juu ya mahusiano kati ya makampuni makubwa ya nje na serikali za mataifa ya Afrika, na sababu ni kadhaa. Moja ni kwamba kumekuwepo na kukosekana kwa uwazi wa moja kwa moja jinsi ambavyo serikali zinahusiana na mashirika haya, na hili limethibitishwa, sio maneno yangu. Kwa mfano, ukiangalia ripoti moja maarufu sana mwaka jana ya kampuni ya McKinsey ambayo jaribu kuonyesha kwamba pamoja na kwamba makampuni makubwa ya dunia yanapiga hatua katika kuboresha mambo mbalimbali kama kutoa ajira, kama kuchangia masuala ya kodi, lakini mahusiano yake na serikali bado yako chini sana. Na moja kubwa ni kwa sababu ya taratibu zenyewe za mifumo ya uendeshaji wa makampuni. Lakini upande wa pili ni kwamba pia serikali zenyewe zimekuwa pia wakati fulani haziko wazi juu ya sera zao na mwendelezo wao, na limeonekana hili kwa kampuni tunayoizungumza hivi sasa, MTN kwa mfano nchini Nigeria, pamoja na kwamba imekuwepo na mgogoro mkubwa sana wa kutokuwa na uwazi, lakini sera za serikali pia zimekuwa sio zinazotabirika sana. Limekuwepo hata nchini Tanzania. Unakumbuka kwa siku za hivi karibuni Tanzania kumekuwepo na majadiliano kuhusu kampuni ya Airtel Tanzania, ambako na masuala yamekuwa ni yale yale, pamoja na kwamba serikali imeongeza hisa zake, lakini tatizo kubwa sana ni changamoto hiyo ya kwanza ya uwazi kwenye makampuni, lakini ya pili ni sera za serikali zenyewe.
Shukran sana Bravious kwa kutupa tafsiri ya undani kuhusiana na swala hilo. Haya basi, mchanganuzi wetu huyo kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tunachukua tama la maji na baadaye tukirejea tutakupa mengi zaidi hasa kuhusiana na swala zima la kilimo nchini Nigeria. Haya basi, juma hili tumekuwa tukipigia kurunzi uchaguzi kuniradhi mkuu nchini Nigeria. Siku ya kiama inabisha hodi na kesho asubuhi na mapema raia milioni 84 kuniradhi wanapaniwa kupiga kura kuchagua uongozi mpya. Lakini mbona Nigeria liwe taifa la umuhimu kwako kama raia wa Afrika Mashariki? Uchumi wa taifa hili ndio mkubwa zaidi barani ukiwa na thamani ya zaidi ya dola bilioni 3. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, kufikia mwaka 2017, Nigeria ilikuwa na idadi kubwa zaidi ya watu ikiwa ni takriban watu milioni 191. Aidha, asilimia 60 ya raia wa taifa hilo au takriban watu milioni 114 ni barobaro. Je, taifa hili linajiandaa vipi kwa siku za usoni hasa katika kustawisha uchumi na kuwapa vijana ajira? Mwandishi wa BBC David Nkya asimulia kutoka Abuja. David, moja kwa moja labda utuelezee kufikia sasa swala zima la kilimo na maswala ya kuweza kutafuta mbinu mbadala za kuweza kukuza uchumi wa taifa hilo ziko vipi?
Asante sana Zawadi Mudibo, hilo la kilimo nitalizungumza muda si mrefu, lakini kubwa ambalo limejiri leo katika magazeti makubwa ya hapa Nigeria leo ni kwamba mipaka ya kuingia katika nchi hii imefungwa, na hapa ninaye Larry Madowo, mhariri wa idhaa ya BBC kwa upande wa biashara, yuko hapa na kuelezea swala hili zaidi.
Naam.
Larry,
Kwa hivyo mipaka ya ardhini na pia kwenye maji kuanzia leo hadi kesho saa 12 zimefungwa, na ina maana kwamba nchi ya Nigeria haitaki watu kusafiri kutoka maeneo mengine kama Ghana, kama Cote d'Ivoire kuja wakati wa uchaguzi.
maji.
Kwa hivyo ni jambo muhimu sana ambayo Nigeria imechukua kwa wakati huu.
Sasa kesho siku ya uchaguzi wenyewe hakuna magari kutembea kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Hili vipi?
Pia neno ambalo nimeona hapa Nigeria kwa mara ya kwanza, nina baadhi ya magazeti za humu nchini kama vile The Punch na pia gazeti nyingine inaitwa Business Day ya biashara, na wanazungumzia swala hili Kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni watu hawatakubaliwa kwenda popote na gari, isipokuwa magari ya abiria hayatakuwa yakisafiri. Magari ambayo yatakubaliwa kwenye barabara ni magari ambayo yana kibali maalum ya labda wewe ni mwanahabari ama wewe ni mtu ambaye anafanya kwenye tume ya uchaguzi. Kwa hivyo ni jambo la kushangaza ukilinganisha na labda uchaguzi Afrika Mashariki kama Tanzania na Kenya.
Sasa kuna issue pia ama swala la uchumi kwamba wawekezaji wanahofia uchaguzi huu kwamba kunawezekana kuna fujo.
Kwa sasa hakuja kuwa na shida zozote, lakini shida ambayo labda huenda ikatokea ni shida ya fujo ambayo kwa chaguzi zingine pia zimetokea, na Nigeria kama nchi kubwa ambayo inazalisha mafuta haingefurahia kuwa na shida kama hiyo.
Naam. Asante Larry Madowo.
Shukran.
Na kama ulivyozungumza Zawadi, sasa nilitembea mitaani na kuweza kutizama uchumi wa kilimo ambao Nigeria inataka kuwekeza zaidi kwa sababu bei ya mafuta inashuka kila kukicha. Tizama hii.
Believe all Nigerians.
Tangu kuingia madarakani kwa Rais Muhammadu Buhari mwaka 2015, aliazimia kupanua wigo wa uchumi wa nchi hii. Miongoni mwa sekta ambazo serikali ya Nigeria inapania kuwekeza katika kukuza uchumi wake ni kilimo. Na hapa katikati ya mji wa Abuja tayari chakula kimefika ambapo kimetoka kwenye mashamba mbalimbali ya nchi hii. Na serikali inataka kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa chanzo kikuu cha mapato ambacho kwa sasa kimeshikiliwa na mafuta ya taifa hili. Na kubwa wanalofanya ni kuhimiza wananchi wake kushika jembe na kurejea mashambani. Na baadhi ya Wanigeria wanakumbuka ujumbe huo. Kehinde Shotonwa alikuwa anamiliki kampuni ya ulinzi, lakini miaka 4 iliyopita akaamua kujihusisha na ukulima. Anasema kuhusu msaada kutoka serikalini, maneno yao hayaoani na vitendo.
The government is not doing enough. We have bad roads.
Serikali haitendi kile inachotakiwa kutenda.
We don't have good storage system.
Tuna barabara mbovu, hatuna maeneo ya kuhifadhi mazao yetu.
For example, the whole of Kuje area, you don't have any silo.
Kwa mfano, kwa eneo lote hili la Kuje hatuna ghala hata moja.
So when you harvest your crops, store them. Now the farmers are forced to sell off their produce at farm gates to whosoever comes to buy, because there are no storage facilities.
Kwa hiyo ukivuna mazao yako unahifadhi wapi? Sasa wakulima wanalazimika kuuza mazao katika milango ya mashamba yao kwa yeyote atakayekuja kununua.
Kuhusu malalamiko ya Kehinde, tulimuuliza Audu Ogbe, waziri wa kilimo wa Nigeria.
As at today, the ratio of tractors to farmers in Nigeria is one of the lowest.
Idadi ya matrekta ikilinganishwa na wakulima nchini Nigeria ni mojawapo ya idadi ndogo zaidi duniani.
We forgot agriculture for nearly 40 years. We forgot agriculture.
Tulikuwa tumesahau kilimo kwa takriban miongo 4, kwa hiyo hakuna matrekta, hakuna pembejeo, hakuna mabomba ya maji, hakuna umwagiliaji.
So there are no tractors, no harvesters, no water pump, no irrigation. That's true. But we started a program called the Anchor Borrowers Program.
Sekunde 10 peke yake. Hawana wakati.
Na uchaguzi ni kesho, tegemea mengi zaidi Jumatatu. Kwako Mudibo hapo Nairobi.
Naam, shukran sana David Nkya kutoka Abuja, Nigeria. Nami ni Zawadi Mudibo kutoka studio zetu hapa jijini Nairobi. Tutakuletea taarifa za utendeti kama ilivyoada hapa wiki ijayo, panapo majaliwa, inshallah.